Jambo la kwanza, kwa niaba ya msafara wangu wote tunawashukuru. Tuko kwenye ziara, tuko na shemeji yangu Emi Kibatala. Emi anaolewa na Mkuria mwenzangu. Tuko na Azizi Imbuka, tuko na rafiki yangu Chitemi, ndio kwake hapa. Sasa mimi nikamwambiaje? Sasa wewe bana, kwa sababu unagombea na shemeji yangu, mimi nitampendelea shemeji yangu. Haya, mwae watu panaitwaje hapa? Sanze Peoples. Tuko kwenye ziara ya chama inaitwa No Reforms. Kumbe na nyie mnajua, mmeshaijua hadi Sanze mnajua No Reforms. Maana yake ni hivi, bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu uchaguzi ni maisha yenu. Katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Maana yake nyie ndio mnayechagua mbunge akawasemee, akaseme mambo yenu, badala ya sisi wote Kilombero kwenda bungeni, watu wa Tarime, watu wa Ifakara, watu wa Mwanza, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu akaseme mambo yetu, akaseme bei ya miwa, akaseme makato, akaseme kuhusu barabara, akaseme kuhusu matibabu, na isimamie serikali ifanye hivyo. Ndio maana katiba inasema nyie ndio msingi wa mamlaka, na katiba inasema huyo mbunge na serikali itawajibika kwenu, na isipowajibika kwenu muipige chini kwenye kura. Sasa watu wa Sanze, leo kuna uchaguzi hapa. Kwa hiyo kura ya wananchi haisikilizwi. Uongo kweli? Wagombea wetu wa serikali za mitaa wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Uongo kweli? Eti wa CCM tu ndio wanajua. Uongo kweli? Uchaguzi wa madiwani wa bunge wanaiba. Uongo kweli? Mimi nilikuwa bungeni wakatuondoa wote. Wameondoa madiwani, wanakimbia na masanduku. Sasa chama chetu kimesema hatutaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Tunataka mabadiliko ya sheria ambako refa hapendelei. Leo refa na upande, refa ni CCM. Refa yule anaitwa Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tutapataje haki? Eti mama wa Yanga hapo, mechi ya Simba na Yanga, mnaweza kukubali refa awe Haji awe wa upande wa Simba au refa awe upande wa Yanga? Eti mzee, mechi ikichezwa Simba na Yanga alafu Ahmed Ally awe mshika kibendera, nyie Yanga mtakubali? Si offside zote atasema magoli? Na watu wa Simba, ikichezwa mechi ya Simba na Yanga alafu Haji Manara awe refa, itakuwaje? Mtu akichezewa faulu katikati anasema penalty. Uongo kweli? Sasa CCM wanataka sisi tuende kwenye mechi ambao refa wa kwao, linesman wa kwao, kamisa wa kwao. Sisi tumekataa. Nyie Sanze mnasemaje? Nyie Sanze mnasemaje? Sanze mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama? Asante Sanze. Sisi tunataka uchaguzi huru ili Lissu asimame hapa na huyu mama asimame hapa, alafu nyie wananchi muamue. Nchi yetu hii ndugu zangu ni tajiri sana, lakini nyie mmefanywa maskini kwa makusudi na viongozi wa hovyo walioko madarakani. Uongo kweli? Hakuna madawa, hakuna maji, barabara yenyewe hii kwa hisani ya watu wa Marekani. Uongo kweli? Bila Marekani hapa tungekuwa bado tunatembea kwenye matope. Uongo kweli? Wakati rasilimali za nchi zinaibiwa. Tunataka uchaguzi, tubadilishe nchi hii ili tuishi vizuri wote. Wangapi mnaunga mkono? Tunakwenda kwenye mkutano Ruaha. Tutapanga siku nyingine, mimi na hamu ya kuja kuzungumza na nyie kwa undani zaidi. Lakini ungeni chama chetu mkono, endeleeni kuwa na msimamo.
Uchaguzi ni mali ya wananchi. Tunataka uchaguzi ambao nyie ndio mtakuwa mnaamua, sio serikali inawaamulia kwa kutumia polisi. Wenye viti wa vijiji wamewekwa na CCM, wenye viti wa kata wanawekwa na CCM, madiwani CCM. Anakuwaje mbunge? Sisi tunataka mbunge ambaye atakuwa na wasemeni nyie, na huyo mbunge atatoka Chadema. Uongo kweli? Tunaomba muendelee kutuunga mkono, tupate watu watakaozungumza kuhusu matatizo yenu mnayopata kwenye miwa, tupate watu watakaosema kuhusu makato mnayokatwa. Mpaka shuleni mnalipa walimu nyie. Uongo kweli? TASAF wanapewa watu halafu wanalimishwa barabara. Uongo kweli? Sasa sikilizeni, sikilizeni mama zangu, sikilizeni. Mamangu, wewe una miaka mingapi? Una miaka 60. Sawa sawa. Chadema tumesema hivi, Chadema tumesema hivi, naelewa. Chadema tumesema hivi, nisikilize, nisikilizeni. Chadema tunasema hivi, walimu wakistaafu wanalipwa pension na serikali. Uongo kweli? Maaskari wakistaafu wanalipwa pension na serikali. Uongo kweli? Watumishi wa bunge wakistaafu wanalipwa pension, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wanasema walilitumikia taifa. Uongo kweli? Je, mkulima wa nchi hii alitumikia taifa hili? Nani anayemlimia chakula Samia anakula? Si nyie wakulima kwa jembe? Uongo kweli? Naye anayetulimia sukari askari wanakunywa? Nani wanayetuletea maembe mjini si tunakula? Nani wanayetuletea mihogo si tunakula? Fundi ujenzi anayejenga nyumba si ndio anayejengea maaskari sehemu ya kukaa? Ndiye anayejengea walimu nyumba? Ndiye anayejenga hospitali tunazotibiwa? Madereva wanaoendesha malori haya wanapeleka mizigo mjini, si ndio wanayesafirisha chakula watu wanakula mjini? Nao wanafanya nini? Wanalitumikia taifa pia. Chadema tumesema kila atakayetimiza miaka 60 atapewa pension na serikali, kwa sababu na yeye alilitumikia taifa kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye ujenzi, kwenye bodaboda. Kila mtu anafanya kwa ajili ya kujenga nchi. Uongo kweli? Kama watumishi wa serikali wanapewa bima na serikali, lazima wananchi nao mpewe bima, kwa sababu na nyie mnaitumikia taifa hili. Tumeelewana vizuri? Kwa sisi Chadema tutatoa sera za maana. Cha kwanza tunachohitaji, iwepo tume huru ya uchaguzi, tushindane kwa haki, uwanja unaolingana. Hatuwezi kwenda kucheza mechi ambayo uwanja una mbigiri alafu CCM amevaa viatu, sisi tucheze peku. Inawezekana hiyo mechi? Wewe ukiwa refari kwenye pambano la ngumi, alafu baba yako anacheza na baba wa mtu mwingine, alafu baba yako akipigwa ngumi ya kidevu, wewe unafanyaje? Unaingilia ugomvi. Uongo kweli? Sasa leo Tume ya Taifa ya Samia, tukimwangusha Samia itakubali? Kwa hiyo tunataka tume huru ambayo tutashindana wote. Maaskofu wamesema hivyo wa kanisa Katoliki, mmewasikia mjawasikia? KKKT wamesema hivyo, mmewasikia mjawasikia? Shura ya maimamu ya kina Sheikh Ponda imesema pia tunataka tume huru. Uongo kweli? Mzee Warioba amesema hivyo, uongo kweli? Mzee Butiku naye amesema hivyo, uongo kweli? Na sisi Chadema tunasema hivyo hivyo kwamba tunataka tume huru. Na nyie watu wa Sanje mnasemaje? Na nyie mnaunga mkono, uongo kweli? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi wakati mwingine. Asanteni. People, no reform, bila mabadiliko, bila mabadiliko. Asanteni Sanje, Mungu awabariki. Nyie ni watu wema sana, asanteni sana.